Dakta alipozungumza kwa mara ya kwanza kuhusu mvutano kati ya idara ya polisi na mahakama, wengi walitarajia kwamba Rais William Ruto atasema kwa kinywa kipana bila kuyapapasa papasa maneno yake kuhusu msimamo wake wa ukaidi, kejeli na mabezo ya aliyekuwa kaimu inspekta mkuu wa polisi Gilbert Masengeli. Ila akiwa Ikuluni Jumatano, rais alichagua kuyapaka mafuta maneno yake na kuonekana kama anayetoa ushauri tu kati ya idara ya mahakama na idara ya polisi, akisisitiza umuhimu wa uhuru wao na kuwaasa wafanye kazi pamoja. Ijapo suala la uhuru wa idara hizi uwazi katika katiba, uhuru wao haupaswi kamwe kuambatana na dharau na kiburi. Ni nani aliyepaswa kumkemea Masengeli aliyekataa kufika mahakamani mara 7 kama si baba wa taifa Rais William Ruto? Tahariri imepiga darubini na kuona jinsi hili linaweza kufungua milango ya wakuu katika idara za umma kuchagua dharau na kiburi dhidi ya maafisa wenzao. Tahariri inataka kuijukumisha serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba maafisa wake wanafuata sheria kama raia wengine wafanyavyo. Masengeli anatarajiwa kuanza kifungo chake cha miezi 6 hapo kesho, macho ya Wakenya yakisubiri kuona kitakachofuata bila kutoa mfano mbaya kwa umma. Na wakati Masengeli ameregeshwa katika kiti chake cha naibu inspekta mkuu wa polisi, ni vyema akumbushwe kwamba cheo ni dhamana, hakidumu daima. Karibu ni Alhamisi ya Mduara. Taarifa zetu za NTV jioni zinaanza sasa, ila kwanza kabisa tupate vipasho.